فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن ذنوب يعجل الله عقابها في الدنيا قبل الآخرة، ويفعله الكثير أو يفعلها الكثير من الناس دون علم. لنعلم أن هذا الشهر من الشهور التي قال الله تعالى عنها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah inazungumzia baadhi ya dhambi ambazo zinafanywa na wengi bila kujua, na hali dhambi hizi ni katika dhambi kubwa ambazo licha kuwa kila dhambi itakuwa na malipo yake siku ya Kiyama, lakini dhambi hizi malipo yake yanaanza hapa duniani kabla hatujafika siku hiyo. Nitataja aina sita ya dhambi ambazo ukizifanya hapa duniani hutaondoka ila kwa kuona natija yake, malipo yake yataanzia duniani kabla hujafika siku ya hisabu. Kwa nini tuzungumzie dhambi? Kwa sababu mwezi huu ni katika miezi mitukufu ambayo Allah tabarak wa taala ametuhimiza jambo moja, fala tadhlimu fihin anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu. Na kujidhulumu mwanadamu kwa nafsi yake moja ni pale atakapoyafanya mambo ambayo hayatomridhisha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala alipoisifu miezi hii akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Miezi hii fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, kuanzia siku aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hii kuna minne ni mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifasiri miezi hiyo minne mitukufu ni gani? Akasema thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Alafu mwezi wa nne akasema wa Rajab, na mwezi wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab, ambao shahru Rajab baina Shaaban wa Ramadhan. Sasa katika miezi hii linalostahiki kwa Muislamu ni kutoidhulumu nafsi yake. Na kutodhulumu nafsi ni kwamba ima usiache katika kheri unaostahiki kuifanya, ukaiacha kuifanya kwa sababu malipo yake makubwa zaidi. Lakini pia kusiwe na shari ukaifanya ndani ya miezi hii mitukufu, kwa sababu iqabu na adhabu yake inakuwa ni kubwa zaidi. Insha Allah, khutba yetu ya leo twazungumzia yale madhambi makubwa ambayo impact yake iko hapa duniani kabla hujafika akhira, ili kila mmoja wetu achukue tahadhari, kwa sababu ni madhambi ambayo huyaoni kwamba ni dhambi. Moja, uququl walidain, kule kuwakata wazazi, ukawadhalilisha wazazi wako. Angalia katika uququl walidain, dhambi ndogo au kudhalilisha kwa hali ya chini. Allah akasema la taqul lahuma uff. Waarabu wasema katika matamshi ya Kiarabu hakuna tamshi ambalo ni jepesi zaidi Kama hili uf. Yani mzazi akwambia kitu ukamwambia ah, ukafanya, lakini ukasema ah. Sasa ile ah ni katika ukuku. Je, ukimtukana? Je, ukamdhalilisha? Je, ukamnyima? Je, ukafanyaje? Subhanallah, leo tulipofikia imefika kuwa wazazi ni watu hawana sehemu katika maisha ya vijana wao. Asa chana na huyo Buda. Jina pia aitwa Buda. Zamani tukijua Buda ni ule mdudu anaingia kwenye vidole funza. Sasa baba aitwa Buda na wengine humwita mbuyu. Sasa ikiwa baba ataitwa mbuyu, mbuyu mti mkubwa, Waswahili husema ndio wenye mashetani. Kwa hivyo baba ndilo limekusanya mashetani wote, halifai kabisa. Qur'ani yakwambia wacha kumwita jina baya ukasema uff. Kule kutoka sauti tu ambayo ya kuchukiza kwako, hiyo ni aq, ni kumkata mzazi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi yake ambayo imekuja rawahu al-Bukhari fi at-Tarikh wa at-Tabrani wa sahahu al-Albani, ithnani yuajjiluhum Allahu fi dunya, madhambi mawili hapa duniani Allah anayatanguliza. Kwa maana kabla hujakufa kuna madhambi siku ya kiyama ndiyo utaanza kupata adhabu yake, uambiwe kosa hili na hili na hili. Lakini kosa la mzazi kabla hujafa hapa. Na nimeyapenda maneno ya mmoja katika murabbin, msomi wa malezi, asema birrul walidain dinun wa dain. Birrul walidain dinun wa dain. Yastahiki kila kijana kwenye kitanda chake anapolala, ukuta wake unaomkabili mbele, aliandike neno hili, birrul walidaini dinun wa dain. Kuwafanyia wazazi wema, basi pamekusanywa mambo mawili, ni dini, kwa sababu ni amri ya Allah tabarak wa taala, anishkur li wali walidayk wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Ni dini, ni amri ya Allah. Lakini wa dain, dain ni kwamba deni linalipwa. Na moja katika tatizo hili ni kwamba jambo hili la wazazi wawili ni deni, utakavyowafanyia ndivyo utakavyolipwa. Ukiishi nao vizuri kwa wema, Allah atakutolea watoto watakaoishi nao kwa wema na wewe kwa wema. Ukiishi nao vibaya, watakuja watoto wako wakufanyie ubaya. Kama utakumbuka, kijana mmoja kwa ukorofi wake kule nchi za Kiarabu zamani, alimchukua mzazi wake mtu mzima, akamchukua mpaka kwenye majabali, tukatembee. Alipofika naye juu ya jabali kule, akamwambia baba, nakuchinja wewe. Kwa nini unichinje? Ah bwana, ninachoka, nikae nawe mpaka muda gani? Hufi, wacha nimalizane na wewe niangalie. Baba akambembeleza mwana, asema hakuna njia, nimekuja nikuchinje. Akamwambia basi nichinje jabali lile pale. Akamwambia mbona pale sio hapa? Asema ndipo nilipomchinja babu yako. Babu yako nilimchinja pale, kwa hivyo na mimi ukitaka kunichinja mpale pale. Kwa maana hili ni deni alipa, alimfanyia babake, leo Allah amemtolea mtoto, anafanya nini? Anamfanyia. Chunga sana katika maisha yako, usijione umefika mahali una uwezo. Kijana mmoja mkorofi, ana mali, mabiashara. Siku moja akamwambia mzazi, akaita mama na baba, jamani, kazi zangu zimekuwa nyingi, sina nafasi, mwanangu, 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 sina tena hiyo time. Pigeni hesabu, malezi yenu yote ni milioni ngapi nitakuwalipa mimi? Fanyeni hesabu. Mama akaanza kulia, lakini alikuwa na baba naye mbabe kweli kweli. Akamwambia walia nini huyu, mwache nitampa jibu. Wataka kufanyaje? Sana atakuwalipa. Asema umenyonya kwa mke wangu miaka miwili, niletee mke wako. Nakubali wewe. Mwanga huyu mzee, mwanga nini?
Nani aweza kulipa mzazi jamani? Majibu mengine ya kihuni mpaka apambane na uhuni mwenzake ndio afike. Amwambia mlete, amuita mwana, amepanda. Lakini ndio kweli, hakuna anayeweza kumlipa mzazi. Utakwenda wapi? Sahaba yuaja bwana mmoja kwa Ibn Umar, ametembea kutoka Sanaa, amembeba mzazi wake, ametufu naye Al-Kaaba mpaka amemaliza. Kakutana naye akamwambia, waonaje kazi hii niloifanya? Nimemtoa Sanaa juu ya mgongo, natufu naye mara saba nazunguka naye, nimemaliza, nimefanya wema wa kumlipa, imetosha kumlipa. Amwambia, si nyonyo moja la mara moja ulionyonya kwa mamako. Jamani, tuwaheshimu wazazi wetu, kwa sababu katika matatizo moja yanayotusumbua kwenye ulimwengu, mambo yetu hayaendi vizuri, dunia imekuwa na matatizo, ni kukosekana wema kwa wazazi. Qur'ani ilivyomtaja Zakaria mtoto, ilivyomtaja Yahya, ilivyomtaja mtoto wa Zakaria, ilivyomtaja Isa, sifa ya mtoto ambaye atakuwa hana matatizo, walam yaj'alni jabbaran shaqiya wa barran biwalidati. Allah tabarak wa taala amenijalia mimi barran biwalide, ni mwema kwa wazazi wangu, walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wanasema anayetaka kuepukana na dhiki za maisha za dunia awe mwema kwa wazazi wake. Hivi ndivyo tunavyotakikana katika maisha yetu. Tukumbuke kwamba mzazi ni dinun wa dain, ni dini kuwatii, kwa sababu ridha Allahi fi ridha walidain wa sakhtu Allahi fi sakhati alwalidain. Radhi za Allah ziko pamoja na wazazi na hasira ya Allah iko pamoja, lakini wewe kinyume cha hivyo ujue pia maisha yako yatarudi pale pale ulipomfanyia mzazi wako. Na katika jambo hili kuna mtihani mkubwa wa wazazi wetu tunapokuwa na familia zetu. Katika matatizo yaliyopo, tunapambana na mitihani mikubwa kwa wazazi wetu kupitia na familia zetu. Unapokuwa wewe na mkeo na wanao, hapa ndiyo pa kuchukua tahadhari, kwa sababu wengi wanaingia katika kuangamia kupitia wake zao. Si wote, lakini kuna baadhi ya wanawake wajisahau wanapoolewa, akamwona yule mume alishuka mbinguni. Hakushuka mbinguni yule, mpaka ulipomuona mzuri, ana uwezo wa kukufanyia kila kitu, mwanamume handsome, alilelewa, alizaliwa. Watambue haya ni mafunzo tutoe kwa banati zetu, kwa binti zetu, asije akafika mahali akamuingiza motoni mumewe, akamtia tabuni. Tabu ikimpata mume ya maisha, hata yeye itamfika. Kuna famili moja imekaa wala chakula, yule mke apakua chakula kwa watoto na mumewe, alafu sahani mzuri zile za glasi za kaure wanaziita zamani. Ilipofika kuna bibi kule nyanya yuaishi store kule rumu yake, sahani lake la bati apakuliwa chakula. Mtoto mdogo maswali mengi, akauliza, mama, mbona huyu hababa sahani yake sio kama yetu? Amwambia, huyu amekuwa mtu mzima, mikono yake yatetemeka, anaweza kuangusha akavunja ikamkatakata, ndio tumwekea. Ajibu haraka haraka ile dume lisishtuke. Mtoto akamwingia akilini. Siku moja wameenda kutembea sehemu ya makavazi na nini ya vitu vya zamani, kila mtoto anunua vitu vizuri. Yule kule sokoni kaliona sahani la zamani la mbao zito, mtoto yualia sema nataka hili. Mama sema huyu wenzake wanunua vidoli, wanunua nini, huyu ataka hili sahani la mbao kufanya. Mume amwambia amsikize, mnunulie. Akamuuliza kwa nini wataka hili? Amwambia mama, ukizeeka hili nzuri kuliko lile la bati, lile lafanya kutu, hili litabaki vile vile.
Hivi ndiyo maisha ya mimi na wewe kwa wazazi wetu, hayaendi mbali. Ni supermarket, utakusanya hii dunia, mwisho utakwenda kaunta kulipa. Dinun wa dain. La pili, albaghyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika dhambi ya pili ambayo mtu atalipiwa hapa duniani ni dhambi ya dhulma, kumnyanyasa mtu, ukampokonya haki yake kwa nguvu, kumwonyesha wewe una uwezo, ukamdhulumu kiafya, ukampiga mtu kwa kuwa una nguvu, ukachukua mali ya mtu, aina yoyote ya dhulma, hutokufa ila hapa ulimwenguni utailipa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ithnanu yuajjiluhum Allahu fi dunya albaghy waluquq au wa uququl walidain. Dhulma utakaifanya usione kwamba wewe ni mshindi. Ndio unaweza kumpokonya mtu kila kitu alichonacho kwa uwezo wako, lakini ukumbuke kitakuharibia kila kitu ulichonacho. Itakuja kwa watoto iharibu watoto, itakuja kwenye afya, itakuja maisha yako yote yatavurugika kwa nguvu ulioitumia, kwa kuwa wewe una uwezo wa kudhulumu. Dhambi ya tatu, tatabu aurati nnas. Vile vile hii ni dhambi imeenea katika maisha yetu, dhambi ya kutafuta aibu za watu. Kuna watu akisikia mtu anapatikana na kasoro moja huongeza 20 juu. Furaha yake ajue kasoro za watu, yuko tayari kudhalilisha familia za watu, yuko tayari kudhalilisha, yani kule kuleta matusi katika maisha ya wengine, hiyo ni furaha yake. Na Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'an, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale wanaopenda kueneza uovu kwa watu, yani yuko tayari, pengine hata hajui kama ana kasoro yule mtu, lakini akamsikia atajwa vizuri, hamumjui kondoo, mwaona amevaa ngozi ya kondoo, chui yule ana hili na hili na hili na hili. Imamu Thauri, Sufyani Thauri asema, lau mtu akamsema vibaya binti wa wakati wa Nuh, akamzungumza binti ya mtu alokuwa zama za Nuh, siku ya Kiyama hapa duniani hataondoka ila yatamjia mateso. Leo kuna watu hawajali kuvuruga na kuziharibu heshima za watu. Sasa huku kufuatilia aibu za watu, wewe wapenda watu wasifike na mabaya, hili natija yake Allah asema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, adhabu yake itakupa uchungu hapa duniani na akhira. Maneno mazuri ya Hasan al-Basri rahimahullah asema, adraktu aqwaman lam takun lahum uyubun fatakallamu an uyubi nnasi fa ahdatha Allahu uyubahum. Watu, nilikutana na watu katika maisha yangu walikuwa hawana aibu inayojulikana kwao, lakini wana tabia wakikaa maskani kutaja watu tuna aibu zao. Asema Allah akazifufua aibu zao, wakashindwa mpaka za ndani ya nyumba zao. Asema wa adraktu aqwaman kanu lahum uyubun, nilikutana na watu wengine walokuwa na aibu nyingi tulokiinuka tuliziona, lakini fasakatu an uyubi nasi, wakanyamaza aibu za watu wakawa hawazizungumzi. Basi Allahu tabarak wa taala alichokifanya, fasatara Allahu uyubahum, zile aibu zao zikazikika, Allah akazistiri, ikawa wakasahaulika kamwe kwamba walikuwa na aibu. Chunga sana katika maisha yako kuwa wewe ni mpenzi wa kusikia. Na zamani ilikuwa kuitangaza aibu ya mwenzako ni kazi, mpaka uende maskani, mpaka uende kwenye kuna jambo mko wanne watatu. Lakini siku hizi kuna hiki chombo, uko ndani ya kitanda chako warusha aibu za watu. Kumbuka, hutokufa ila aibu zako zitatangazika. Jambo la nne, alkadhibu wal khiyana, ni jambo zima la khiana.
Kuwa mdanganyifu katika maisha yako. Yule anayekuamini wewe ndio kinyume na wewe. Na siku hizi imekuwa ni somo hili, kiasi utakavyomdanganya mwenzako ndio asema ninamtia skuli, maanake wewe umehitimu sana. Watu wote walimu siku hizi. Hii khiana hutokufa ila itakurudia mwenyewe. Na khiana ni pale utakapoaminiwa na mwenzako ukaenda kinyume, ikawa wewe unamuonyesha uso wa sahaba, lakini huku ndani ni moyo wa Abu Jahal, ukaweza kwenda kinyume. Wasema kuna bwana mmoja alijiwa na rafiki yake mfanyi biashara, yeye uko kwenye mji mkuu, yule atoka mashambani, akija amkabidhi amana zake, kwa kuwa yeye ni mgeni, amkaribisha kwake. Yule bwana akaletewa mzigo mkubwa wa hela, akasema huyu safari hii hanijui kwamba mimi si kondoo tena, sasa mimi ni chui, nitamtengeza. Akamwambia leo usiende kulala kwengine, utalala hapa hapa na amana zako. Akaamrisha mkewe atengeneze chumba kile cha mtoto wake, aweke kitanda kingine na akipambe vizuri kwa ajili mgeni wake atalala. Kumbe lengo mke akafanya vile. Mtoto alipoingia kukiona kitanda kingine kilivyopambwa, akasema oh, siku zote wanilalisha vibaya, kumbe waweza kunitengezea kitanda kama hiki. Akaingia mapema akalala yeye. Yule mzee apiga raka zake mpaka akija kitanda chake cha mgeni kimelaliwa na mtoto. Kwa heshima ni mwenyeji, hakuweza kumuondosha yule kijana. Baba usiku akitoka na upanga alikata kabisa kichwa. Kumbe amemkata nani? Mtoto wake. Khiana. Khiana haikupeleki mbali. Pale utakapomfanyia khiana mwingine itakurudia mwenyewe. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min dhanbin ajadar, hakuna dhambi ambayo iko wazi zaidi au yani an yaj'al Allah li sahibihi al-uquba fi dunya, ambayo Allah atamfanyia mtu adhabu yake imtangulie hapa duniani, ma yadakhiru lahu fil akhirah, licha kwamba inamngojea na akhira kuliko dhambi hii ya khiana. Na la pili Mtume akasema wa qati'ati rahim, min qati'ati rahim wal khiyana, kuliko dhambi hii ya khiana, kwenda kinyume na uaminifu uliopewa. Dhambi nyingine ni dhambi hiyo tuloitaja, dhambi ya nne, dhambi ya khiana ya qati'atu rahim. Subhanallah, leo kuna watu wamewakata watu wao, licha mjomba au shangazi au khali. Kuna watu leo huwafanyia dhulma wakawakata mpaka watoto wao. Anakula miraa 2000 nyumbani anaacha 300. Kwa hivyo mpaka wanawe wanateseka kupitia yeye. Hana habari ya maisha ya watoto wake, wanaishi vipi. Je, huyu atajua mashangazi na makhale na ami na khali? Hawezi kujua. Lakini kumbe kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka kubarikiwa kwenye umri wake na mali yake, falyasil rahima, na unge kizazi chake na washike watu wake. Leo tumekuwa hata watoto twawafanyia khiana. Ukauliza swali, namba ya watoto wanaozaliwa leo ni wangapi? Mara nyingi 70 katika 100 hakuna mwenye watoto zaidi ya 4. Mtu yuaoa tayari afanya khiana asizae, amwambia tuna miaka 3 ya hanimuni. Sasa miaka 3 ni hanimuni, eh? Jamani, hii ni hanimuni kweli au ni hanichumvi, eh? Hakuna kuzaa, hataki. Na wakizaliwa ni wangapi? Wawili. Mtu huyo ambaye ana uchoyo mpaka kwa watoto atakuwa na ukarimu kwa wajomba. Sasa haya ndiyo madhambi yanayotutesa duniani kabla hatujafika akhira. Dhambi ya tano, arriya, ni dhambi ya ria. Ria vile vile ina sehemu kubwa katika kutudhalilisha hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man samma an-nasa bi'amalihi Samaa Allahu bihi masamia khalqihi wa sagharahu wa haqqara. Wewe kama mambo yako utafanya kiriaria, ndio tumesema yule mwenye kuwasikizisha watu kwa matendo yake, basi Allah atawasikizisha watu, lakini mtu yule atampa unyonge, atamfanya awe hatambuliki, haheshimiki, pamoja kwamba anatumia matumizi makubwa ulimwenguni. Aambiwa mheshimiwa bana ametoa milioni kadhaa, lakini akimaliza hilo fatiha yake watu wamtusi. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya kwa ikhlas. Amali inayokosa ria inakuangusha mbele za watu na unadhalilika kwa sababu hukumridhisha Allah tabaraka wa taala. Amali ya sita ya mwisho, kufru ni'ma, ni kule kuzikanusha neema tulizonazo. Hii pia inachangia kutupa matatizo duniani. Na kukufuru neema haina maana mpaka tuseme tupinge neema za Allah. Wewe umeamka na una akiba ya 5,000 katika maisha yako, lakini lao mtu atakusalimia assalamu alaikum, jibu lako ambia mambo magumu bwana. Sasa mimi sijasema mambo yako vipi, nakuuliza assalamu alaikum, wewe wajibu mambo magumu. Yani imekuwa ni kawaida hizi lugha, watu wote Kenya kugumu, sijui nini kugumu, na milioni 2 kwenye akaunti, wewe wamwambia nini Mungu? Wamwambiaje Allah tabaraka wa taala? Si kwamba ati mpaka tumwambie Mungu Allah hili jua si lako, hapana. Neema ulionayo ukiikanusha kwamba huna, Allah akwambia amma bi ni'mati rabbika fahadith. Leo watu wote walia, hujui aliofiliwa nani? Wote walia, wote walia. Allah tabarak wa taala katika Qur'ani asema, wacha wewe kijitu kimoja, Allah ameiadhibu nchi kwa kukanusha neema. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ameeleza kwamba apiga mfano wa mji ulokuwa una neema nyingi, kila sehemu mji una amani na utulivu, lakini watu wake riziki inakuja kila upande, wakawa tu kila mmoja anakanusha, hana neema hii, hana hiki, hana hiki. Basi Allah tabarak wa taala asema alichowafanyia aliwabadilishia, akawapambanisha na njaa na hofu na vita kwa maovu waliokuwa wakiyafanya. Haya mambo sita ni miongoni mwa mambo ambayo tukiwa nayo ni sababu ya maisha duniani kuwa mateso kabla hatujafika akhira. Allah atufanyie wepesi katika maisha yetu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وارض اللهم عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.